Barikiwe mtumishi wa Mungu popote pale unaponisikia. Kwa watakatifu wote walioko duniani, watakatifu wote walioko duniani, nalo neno nawe katika neno la Mungu tunajikumbusha kama Biblia inavyosema, tujikumbushe, tuonyane kila kunapoitwa leo, ili asiwepo mtu mwenye moyo mbovu akakosa kuingia ufalme wa Mungu. Basi imempendeza Mungu tukumbushane kwa maneno haya, kwa ujumbe ambao unasema tusijiwekee hazina zetu duniani, bali tujiwekee hazina zetu mbinguni. Ndio ujumbe ambao tutajikumbusha kwa wakati kama huu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Jackson Mbilinyi, kanisa la Gospel Assemblies Church kutoka Tanzania, Njombe. Niko Njombe, Tanzania. Basi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 19 mpaka 21 kuna maneno ya Mungu pale tunataka kujikumbusha, tutasoma. Biblia inasema msijiwekee hazina zenu duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi wanavunja na kuharibu kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Narudia tena, unisikilize vizuri. Narudia tena, mtumishi wa Mungu, unisikilize vizuri. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 21, anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi kuvunja wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa maana hiyo, Mungu anatukumbusha kwamba sisi tunaenda mbinguni, tunatakiwa kufanya kazi kuzalisha duniani na tupeleke mbinguni hazina zetu. Sasa kuna tatizo ambalo linawakuta watu wengi duniani, watumishi wa Mungu wanajisahau, wanawekeza duniani sana, wana majumba, wana nini, wana nini, wana nini, wana nini, vitu vingi wamewekeza duniani. Baya zaidi, wanazalisha, wanafanyia mambo yao. Nafuu wangekuwa wanazalisha wanapeleka mbinguni, wanazalisha wanapeleka mbinguni, pale ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini utaona kwamba wanawekeza tu, wanawekeza kana kwamba wao ni watu wa kukaa duniani. Sisi ni watu ambao tunakwenda mbinguni kwa Baba yetu. Kwa hiyo nasema tujiwekee hazina zetu mbinguni, kwa sababu sisi ni wapitaji. Kwani nakukumbusha mtu wa Mungu, popote ulipo, usishindane kwa kujionyesha na watu. Watu wengi maaskofu wanashindana kwa magari ya kifahari, kwa vitu vingi vingi vingi, kabla ya kushindana kufanya kazi ya Mungu, kumtolea Mungu, kumtolea Mungu, kupeleka mbinguni. Chochote unachofanya peleka mbinguni, kwenye benki ya mbinguni. Anasema hakuna kutu wala wevi, hawawezi kuiba. Tupeleke huko mbinguni, tunawekeza huko. Kwa hiyo tujitahidi kuwekeza huko, kwa sababu ndiko tunakoenda, ndiko tutakakoishi milele. Mungu anachukua hazina zetu anafanyia mbinguni, anaandaa makao, anaandaa makao. Fedha yako inaenda kuandaa matirio yako peleka mbinguni, fedha yako inaenda kuandaa nyumba ya milele, nyumba ya mbinguni. Wanaposema nyumba ya milele, kaburi, wanasema tunamweka mtu kwenye nyumba ya milele. Waongo, ile sio nyumba ya milele, ile kaburi sio nyumba ya milele. Milele ni mbinguni, tutaishi milele. Kwa hiyo kama wewe unasafiri kwenda mbinguni utanielewa, lakini kama husafiri huwezi ukanielewa. Naongea na watu waliookoka, walio na Yesu ndani, walio na Roho wa Mungu, na hata sasa mnanipata, mnanisikia, mnaniona, kwani naongea na wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekata tiketi ya kwenda mbinguni. Naongea na wewe ndugu yangu, naongea na wewe msafiri mwenzangu. Ya maneno ya Mungu pia, kitabu cha Luka 12 tutajikumbusha tena 12 mstari ule wa 33 mpaka 34, maandiko yanasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia wevi wala nondo waharibupo waharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na moyo wenu, mioyo yenu itakuwepo hapo. Anasema tuweke huko, anasema tuuze tulivyo navyo, tuuze, tuuze, tupeleke mbinguni, tuuze tulivyo navyo, tutoe sadaka kwa gharama kubwa, kwa gharama yoyote ile, tuuze tulivyo navyo, tutoe sadaka. Maana Mungu anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua. Kumbe akiba haipungui. Ukimtolea Mungu umeweka akiba isiyopungua. Kuna akiba zingine wanaweka zinapungua. Mtu anaweza akaweka magunia 100 yakabunguliwa, anaweza akaweka vitu vingi vikaharibiwa, vikaharibiwa na wanyang'anyi na nini, vikaharibiwa na mvua, vikaharibiwa na chochote kile. Lakini anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia wevi hawawezi kukaribia, wala nondo haharibu no, hawezi kuharibu hapo mahali. Nasema hawezi kuharibu nondo, haribu, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Mioyo yetu itakuwepo kwenye hazina yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia neno la Mungu linavyonikumbusha, linakumbusha. Kwa hiyo tunatakiwa kuuza tulivyo navyo, tutoe sadaka kwa ajili ya Bwana, tupeleke mbinguni, tupeleke mbinguni kwa Baba yetu, tupeleke mbinguni, kwa sababu watu wengi wamejisahau, wanawekeza duniani. Nataka nikwambie, kama una mali robo tatu peleka mbinguni, robo ndio ibaki duniani kwa ajili ya familia. Vitu vingine hamisha, ni wakati wa kuhamisha. Kama sasa hivi tunaelewa kwamba Yesu yu karibu wakati wote kunyakua kanisa, basi hamisha mali zako sasa, anza kuhamisha, anza kuhamisha, kwa sababu mtu anayemtolea Mungu hawezi kupungukiwa, hawezi kulala njaa. Anza kuhamisha tangu sasa. Unaposikia maneno haya, anza kuhamisha. Yesu yu karibu. Utafika mbinguni, utaanza kujilaumu kwamba jamani, nimeacha kile na kile, ningejua ningetoa. Nimeacha mabilioni na matilioni, ningejua ningetoa, ningetoa kwa Bwana. Mpaka sasa hivi mimi ninayeongea na wewe nimekwambia ni mchungaji, naitwa Mchungaji Jackson Mbilinyi kutoka Njombe, Tanzania. Kwani naomba mchango sasa, tunaomba, tuna ujenzi sasa, tuna ujenzi wa kujenga kanisa kubwa hapa Matalawe, ambapo kulikuwa na waganga wengi zaidi ya 60, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na matendo mabaya katika hii Matalawe Buguruni. Sasa hivi injili imehubiriwa, injili imepigwa, anga limefunguka. Tunatakiwa kujenga kanisa kubwa sasa, kama ndugu katika Kristo, kama mwili mmoja na Kristo, kama ni wasafiri pamoja, tunaomba mchango wako Chonde, tunaomba mchango wako kwa ajili ya kujenga kanisa kubwa zaidi ya shilingi milioni 100. Zaidi ya milioni 100 zinahitajika zaidi, kwa sababu ni kanisa kubwa linabidi lijengwe. Bali kama ndugu katika Bwana, kama ndugu katika mwili mmoja, basi utanielewa. Kuna maandiko ambayo mengine tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 25 na 27. Korinto 12 20 na 25, nimesema Biblia inasema ili tusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Kwa hiyo kwa maneno haya Biblia inatuambia kwamba kiungo kimoja kikiumia, basi vyote vimeumia. Kwa hiyo kama hivi kiungo hiki kinahitaji, kanisa linahitaji, kanisa la Gospel Assemblies Church linahitaji mchango wako kwa hali na mali, ili jina la Bwana litukuzwe. Kuhubiri injili bado tunatakiwa kuhubiri injili kwa upana, sio kwamba labda mmejenga kanisa lenu mnaabudu ndio mmemaliza, bado. Yani bado kitendo cha kwamba Mungu amekuacha hai mwaka huu, mwaka 2022, amekuacha hai, maanake uendelee kufanya kazi ya Mungu. Maana tumeitwa tofauti tofauti, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, hata kazi ya Mungu itendeke. Kwani wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa kwa njia labda kuzalisha fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wewe ni mtumishi wa Mungu, basi katika nafasi yako tumika kwa hali na mali. Umeachwa mzima ili ufanye kazi. Hujaachwa mzima duniani uendelee na mipango yako. Usiwaze kazi ya Mungu. Biblia inasema mnawaza nini juu ya kazi ya Mungu? Mnawaza nini juu ya kazi ya Mungu? Hata sasa Mungu anauliza unawaza nini? Unaposikia maneno haya unawaza nini? Basi waza kufanya jambo kubwa la kumtukuza Mungu katika mahali hapa anaposema hapa Njombe Matalawe. Unawaza nini juu ya Bwana? Mungu amekupa, umeweka, umewekeza, umeweka, umeweka. Sasa vinahitajika. Yesu anataka, anataka tena, anataka pakubwa. Yesu anataka. Basi Mungu wa mbinguni akubariki kunisikia. Sasa kama umeguswa, kama Roho Mtakatifu amesema na wewe ndani ya moyo wako, kama Yesu amesema na wewe, Basi utaweza kutumika kwa namna hii. Tunazo namba za benki hapa, namba ya benki NMB, nitasoma namba NMB 606100130001. Narudia tena namba ya benki 606100130001. Namba ya benki CRDB 0152602236800. Narudia namba ya CRDB 0152602236800. Namba ya M-Pesa 0755186336. Narudia namba ya M-Pesa 0755186336. Namba ya Halopesa 0626442245. Namba ya Halopesa narudia 0626442245. Namba ya Tigo Pesa 0679572245. Namba ya Tigo Pesa 0679572245. Mungu wa mbinguni atakubariki. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye juu ya yote, asante Bwana kwa ajili ya watumishi hawa, maana wamesikia neno lako, wamesikia Bwana, wamesikia ya wapasayo. Mojawapo ni hili limpasalo mtu huyu anayeniona, limpasalo baba huyu, limpasalo mama huyu, limpasalo binti huyu, limpasalo kaka huyu. Bwana Yesu, nawaleta mbele zako Mungu, kila watakapolitii, kila mmoja atakapotii neno hili, Baba umbariki katika jina lako Yesu. Naomba hazina yake iandikwe mbinguni, hazina yake kama ulivyosema. Naomba Yesu, kwa uaminifu wako, kadri atakavyokuwa mwaminifu, nawe Mungu uwe mwaminifu. Bwana, fungua yaliyofungwa katika maisha yake, kama ni ugonjwa, kama ni biashara, kama chochote kile, katika jina lako Yesu. Ninakusihi mtumishi wako, ninaomba Mungu unayetuona, Mungu jicho lako linakimbia kote kote duniani ikimwangalia mwema na mbaya. Bwana Yesu, naona watumishi wako hawa, Bwana waguse, Bwana Yesu sema nao, Mungu sema nao, watumishi wako wako tayari katika jina la Yesu. Naangusha ngome za adui, kila chochote kinachojiinua juu yao watumishi wako ninaseta chini kwa jina la Yesu. Chochote Bwana walinde, waponye kila atakayetumika Bwana kwa mtumishi huu Bwana usimpite Mwokozi katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu utafanya makubwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu, maana kanisa linaenda kujengwa kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, asanteni.